Karibu Darasani Online. Naitwa Mwalimu Michael. Leo tunaenda kujifunza neno there is na there are. Neno there is inamaanisha kuna, there are kuna, na there is ni umoja pamoja na neno there are ni wingi. Kwa hiyo mwishoni utajifunza kusema kuna, there is, hakuna, there are not, na kuna, are there. Kwa hiyo utauliza swali kuna, are there, na utaweza kujibu kuwa hakuna, there are not, ama there is not, na unaweza ukasema kuna, there are ama there is. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuzingatia matamshi yafuatayo kiufasaha kabisa: there are au there are, there is, is there, are there. Sasa tuangalie mifano zaidi katika sentensi jinsi ya kutumia maneno hayo. Tuanze na neno there is. There's a chair in the kitchen. Kuna kiti jikoni. There's a bed in the room. Kuna kitanda chumbani. There is someone outside. Kuna mtu nje. There is. Matamshi ni there is. Unaona kamkato wako. There is. There is. Ehe. Sasa tuone neno there are au there are. There are people outside. Kuna watu nje. Huu ni wingi, kumbuka. There are people outside. There are beds in the room. Kuna vitanda chumbani. There are chairs in the kitchen. Kuna viti jikoni. Na hapa tuangalie jinsi ya kukataa kusema hakuna. Tuone unawezaje ukasema kwa Kiingereza. There isn't, hakuna. There isn't, there aren't, hakuna. There isn't, there aren't. Okay, there isn't na there aren't. Sasa tuangalie jinsi ya kukataa kwenye sentensi. Baada ya kujua kutamka, tuanze sasa kuangalia kwenye sentence. There aren't people outside. There aren't people outside. Hakuna watu nje. There aren't any chairs in the kitchen. Hakuna viti vyovyote jikoni. There aren't any chairs in the kitchen. There aren't any pillows in the bedroom. Hakuna mito yoyote kitandani. There aren't any pillows in the bedroom. Hakuna mito yoyote chumbani. Kumbuka matamshi. Nimesema there aren't, there aren't. Na tuangalie sasa jinsi ya kuuliza maswali kutumia neno hilo hilo. Tuone. Namna ya kwanza unaweza kusema badala ya kusema there is, unaanza na is there, is there, kuna, are there, kuna, are there, hii ni wingi, kuna. Are there any pillows in the bedroom? Kuna mito yoyote chumbani? Are there any pillows in the bedroom? No, there aren't. Hapana, hakuna. Au unaweza ukasema yes, there are. Ndio, ipo. Yes, there are. Swali jingine, are there people outside? Kuna watu nje? Are there people outside? Tunaanza na are. Are there. Are there people outside? Are there chairs in the kitchen? Kuna viti jikoni? Are there any plates? Kuna sahani zozote? Are there any plates? Is there any sugar in the kitchen? Kuna sukari yoyote jikoni? Are there any sugar in the kitchen? Is there a window in the house? Kuna dirisha kwenye nyumba? Is there a window in the house? Kuna dirisha kwenye nyumba? Are there any questions? Are there any questions? Kuna maswali yoyote? Basi tuulize kwenye comment section. Are there any questions? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatumia maneno yetu. Asante kwa kuangalia, na kama umejifunza kitu niambie kwenye comment section. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na Mwalimu Michael. Hapa ni Darasani Online. Kwa heri.